Safi, tuko na Profesa Hamadi Boga yuko hapa, tunapiga naye story leo. Tumepata nafasi ya bana kuinteract na yeye. Mimi ni Captain Nyota, Captain Nyota TV, niko na TIZ au Tizo Media. Habari yako?
Poa poa kabisa, kwema sana.
Kwema? Safi, Jumaa yako inaendaje?
Leo Ijumaa imeenda vizuri, nimeswali Kicheje huko na ndugu zangu, mambo mazuri, nashukuru alhamdulillah.
Sawa. Najua wengi tunakufahamu kwa ulingo huu wa uongozi na nini vitu kama hivyo, lakini watu kando ya hiyo watu wengi hawajui bana profesa ni nani hasa. Labda kwa mtu ambaye ana hamu ya kufahamu ni nani Hamadi.
Profesa ni mtoto wa Mzee Idi Boga marehemu na mama mmoja anaitwa Sofia Bokoko kutoka Tiwi. Profesa pia ni ndugu wa kina Bogagi, kina Madadi, kina Mwanamvua, kina Ula, kina Shero, kina Salima, kina Bokoko na ndugu saba wake kwa waume. Alafu profesa pia ni mume wa Amina Alfani Mtumi. Profesa pia ni baba wa kina Sofia, Salima na Saumu namna hiyo. Na profesa ni mtaalamu wa kilimo hapa Afrika na ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta. Na kwa sasa anafanya kazi na Shirika la Kilimo la Afrika. Kwa hivyo profesa ni mambo mengi, ni mtu wa familia na ni mtu wa profession pia.
Hongera sana.
Asante asante.
Lakini pia tunafurahi kwa kupata hii nafasi ya kuzungumza na wewe. Ni mwaka 2026 sasa hivi tunaelekea mwaka 2027 na tayari kunao ambao wameweza kujitokeza kuzungumza azma zao. Lakini kwako wewe kwa mara nyingine, kwa wale watazamaji ambao labda wanakuangalia kwa mara ya kwanza, ili kuendeleza kufahamisha azma yetu ya mwaka 2027 iko vipi kutoka kwako binafsi?
2022 nilikuwa kwenye kinyang'anyiro, sikufaulu, lakini sikuwa mbali sana na ushindi. 2027 ni mwaka wa ushindi. Kwa hivyo niko kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti yetu ya Kwale na tuko mbioni kuongea na vijana, kina mama, kuwavuta upande wetu, na naona siasa imebamba vizuri na tuna matumaini Mungu akitikia amina tutakalia ile ofisi ili mje sasa tufanye kazi pamoja.
Ni kitu gani hichi ambacho kimekufanya urudi tena kwenye kinyang'anyiro despite kilichotokea mwaka 2022?
Serikali ina mapungufu sana. Hii serikali yetu ya kaunti ina mapungufu, hali zinazidi kuzorota, huduma bado ni duni zaidi, chini ya duni. Sekta zote za ambazo zimegatuliwa zote hazifanyi kazi, si hospitali, si kilimo, si maji, yani balaa tu. Kwa hivyo sisi tunataka kupeana ile kinaitwa alternative vision, ambayo ni vision ya matumaini, vision ya kufufua mambo mengi kama kilimo na kuboresha hali za afya, na vision pia ya kuhakikisha watu wetu wanaishi katika mazingira mazuri, barabara nzuri, maji yanapatikana, watoto wanasoma vizuri, shule zetu zinaboreshwa, mambo kama hayo. Kwa hivyo azma yangu sana ni kule kuhudumia wananchi, kuhudumia umma, kujenga nchi, kujenga kaunti. Ndio lengo langu hasa la kimaisha.
Unajua ukizungumza maendeleo ya Kwale pia sasa hivi itakuwa ni vizuri sana pia tukitaja the creative industry, na kama pia tunavyoona mara kwa mara pia kuna baadhi ya watu ambao wanashirikiana nao, the likes of akina Bujra Mohamed, CEO wa Jimbo Media pale, na nikasema kwa kuwa nakuonaga na yule lazima pia nijue pia what's your take about the creative industry hususan kutokea Kwale, kwa sababu ukiangalia Kwale pia ni tuseme ina lead sana kwenye upande wa content creation. Unakuja na kipi cha kuona kwamba pia unaweza kuwa one of the supportive hand katika kazi zao, the industry nzima, lakini pia tufahamishe wewe na Bujra iko vipi vipi?
Bujra huyu ni mwanangu. Kwa hivyo ndio maana ukatuona tuko karibu sana. Babake Bujra na mimi ni marika na ni mtu ambaye tumekuwa pamoja hizo sehemu za Mwabungo, tumesoma madrasa pamoja. Kwa hivyo nilipopatana na Bujra nilikuwa kambe nimepata Mtoto wangu. Kwa hivyo tukashikana toka wakati huo mpaka sasa, na tunaendelea kushirikiana katika mambo mengi, na tulifanya siasa pamoja 2022 na bado tunapambana kufanya siasa pamoja. Amekuwa na mimi pia amenikuza kwa sababu yeye aliponisaidia siasa pia yeye mwenyewe jina lake lilipanda vizuri. Na upande wa content creation, wajua saa hii wazungu wanasema tunaishi katika karne ya information na karne ya mawasiliano. Kwa hivyo content creation imekuwa biashara kubwa sana, na hawa content creators wetu ubunifu wanao, lakini wanakosa vitu, baadhi ya vitu. Kwa hivyo county lazima ielewe hii sekta ya content creation na ya creative industry na iweze kuisupport kwa resources, sio kisiasa. Waisupport as an industry, waiwekee policies, waiwekee capacity building programs ili watu wajengwe waweze kuingia na waweze kuitumia kuwa na mapato kupitia vipaji vyao. Na pia lazima wawe na platform moja ambayo wanaweza kukaa wakawa saa zote wanazungumza na washikadau wengine ili iwasaidie kuwapambania mambo yasibanwe banwe. Alafu kuna vitu kama common user facilities unawekea kama mahali kama hapa, Wanairani wao wenyewe wanajua nikitaka kushoot naenda pale na kadhalika kadhalika, kwa sababu wao wenyewe wakisema wanunue mpaka wapate hizo studio za kimaana itakuwa muda mrefu, lakini county inaweza kufanya hivi. Wamefanya, wamenunua studio pale Kwale, lakini ni ya kisiasa, mpaka uwe unaimba nyimbo zao ndio utakwenda ruhusiwa uitumie, lakini kama huimbi nyimbo zao utaiona hiyo studio. Kwa hivyo bado kaunti yetu imekuwa kaunti ambayo inabagua pia wasanii, na ambapo si sawa. Wasanii ni watu ambao lazima tuwaunge mkono sisi sote kama viongozi.
Ni kitu ambacho wewe mwenyewe inshallah tukiingia uongozini utakizingatia.
Hiyo ni kazi rahisi sana. Hata nilimwambia Bujra na wenzake watengeze ile South Coast Content Creators Association, kwa sababu nilijua wakiwa na ile platform hata kutafuta ufadhili kwa mashirika inakuwa rahisi. Ukienda peke yako utafadhiliwa, lakini ukienda kama vijana ambao wamejiunga na muungano inakuwa rahisi kuwapambania. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo hata ukiangalia ile manifesto ilikuwa nimeandika wakati ule, ilikuwa na hiyo kitengo cha sports and creative industry. Na najua huku talent ni kubwa Kwale, Kilifi na hizi sehemu za pwani, creative industry ni nzuri, kwa sababu tuna toka kitambo tuna huo utamaduni wa creative industry.
Sawa, jua muda wako kiasi tumeuiba, tuseme hivyo. Tuzungumzie kwa kifupi tu kuhusiana na ujio wa rais wa nchi ya Kenya ambaye ni Daktari Samoei Ruto. Amekuwa hapa Pwani juzi tu, labda unauzungumziaje ujio wake hapa Pwani, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimezungumzwa, lakini binafsi wewe unazungumziaje ziara yake?
Rais kuja pwani ni haki yake, kwa sababu yeye ni rais wetu wa Kenya kwa sisi wote, na anakuja kuzungukia miradi, kuona wananchi, kutafuta kura, kueleza sera zake. Mapungufu ambayo niliyaona sikuyaona kwa rais, mapungufu niliyaona kwa viongozi wetu, kwa sababu walikuwa hawakujipanga, walizunguka tu akimfuata rais kule anakokwenda, lakini ukisikiliza hotuba zao husikii la msingi ambalo walilizungumzia. Kwanza kila mtu alikuwa akisimama anasema two term, lakini hazungumzi zile shida za wananchi, hazungumzi zile hali zilivyo ground, hawazungumzi ile miradi muhimu ambayo ikifanywa itabadilisha maisha ya watu. Kwa hivyo it was a missed opportunity. Sasa watu walibase sana kwenye siasa kuliko kwenye economic empowerment na revival ya hii region. Wajua kuna industry nyingi ambazo zimekufa upande huu. Kiscol ambayo ni ya sukari imekufa, korosho imekufa, minazi imekufa, maembe ndio yale kama unkuja umeona yanauzwa barabarani pale fungu peni. So kuna mambo mengi ambayo ni ya kuzungumziwa ambayo yakishughulikiwa yatabadilisha hali za watu, lakini viongozi wetu wao wamebase sana kwenye siasa.
na hasa kwenye siasa ya wao kuchaguliwa na sio kwenye siasa ya kuhudumia wananchi na kubadilisha hali za wananchi.
Hapo hapo pia tukaona ama tukasikia pia kauli za viongozi mbalimbali. Miongoni mwao tulikuwa na Waziri JOHO ambaye pia kwenye kauli yake alisikika akitaja kwamba anamhitaji Achani kwenda two term, ukizingatia kwamba yeye yuko UDA lakini JOHO yuko ODM, wewe uko ODM. Ikaonekana ni kauli ambayo kidogo inazua maswali kwako wewe, unaijibu vipi kwa wafuatiliaji?
Mimi sina haja ya kujibu kauli ya Mheshimiwa JOHO. Yeye ana haki ya kusema chochote kile anachotaka kusema kwa sababu yeye ni mwanasiasa na pengine ana motivation zake zingine. Na Mheshimiwa JOHO hapigi KURA Kwale. Kwa hivyo mimi focus yangu ni kwa mpigaji kura wa Kwale na focus yangu ni kwa Gavana Achani na kuhakikisha kwamba namtoa pale. Na wale watu ambao watamuondoa pale ni wapigaji kura wa Kwale. Kwa hivyo mimi natembea na kanyaga ground, naongea na watu, na watu wengi hawakufurahia ile statement ya Mheshimiwa JOHO, lakini mimi nilimuelewa kwa sababu ilikuwa mazingira ya kisiasa, na saa ingine katika siasa unaweza sema jambo lakini unamaanisha mambo mengine. Na imani JOHO ni mtu wetu wa ODM, na na imani JOHO anataka kujenga ODM kwa sababu ODM ndio itampa nguvu pia ya kubageni katika zile serikali zingine zinazokuja, kwa sababu siku hizi paka ujionyeshe una watu, una wenzako, na yeye anajua kabisa kwamba Achani si mwenzake, wenzake ni sisi. Kwa hivyo mi na imani ile ilikuwa ni siasa tu, iliishia pale pale.
Nakubali sana. Labda sasa hivi una ushauri gani kwa wale vijana ambao sasa hivi sana sana Gen Z ambao wako pale nje, lakini sometimes tunaona mara wanatoa misimamo yao katika masuala ya kisiasa, mara ghafla unaona mtu amebadilika ghafla. Wengine wanasema huyu kapewa hela huyu, that's why amegeuka ghafla. Na sasa hivi tunaelekea kwa hatari zaidi kwa sababu ndo tunaelekea uchaguzi. Wewe una ujumbe gani kwa Gen Z wote?
Kwanza Gen Z wakate kura. Pili, wajihusishe kwenye siasa katika kushawishi watu. Lakini katika kushawishi watu wasipelekwe na pesa, wasipelekwe na ukabila, wasipelekwe na zile siasa za kizamani zile watu wakasema siasa ni maslahi. Lazima wapelekwe na siasa za issues. Issues za Gen Z ni zipi? Hakuna ajira, hakuna mtaji, wengine wanashindwa kumaliza shule. Hizo ndizo issues ambazo lazima wafocus nazo. Na wakati wanasikiliza kiongozi anaongea, waangalie huyu ana solutions za hizi changamoto zetu ama hana. Na wasiangalie tu changamoto zao kama Gen Z, waangalie changamoto za baba zao, waangalie changamoto za mama zao, waangalie changamoto za ndugu zao, ili wakichagua viongozi wachague viongozi ambao watabadilisha zile hali. Unajua sasa hivi ukiwa Gen Z una kibarua chako, lakini babako akiwa mgonjwa inabidi majukumu yanakuja kwako. Inakuwa unabeba mizigo ambayo inahitajika kupangiwa na serikali. Kwa hivyo nawahimiza sana ma-Gen Z wawe politically aware na wawe politically engaged, wakate kura, wahamasishane kuhusu masuala ya kura na wapige kura. Wakipiga kura na wakijitambua, kwa sababu ma-Gen Z wana nguvu, ni wengi, karibu 50% ama 60% ya wapigaji kura ni hao ma-Gen Z. Kwa hivyo wakiamua wanaweza kubadilisha hii nchi, wanaweza kubadilisha hii county, wanaweza kuweka viongozi ma-Gen Z na wanaweza kuweka viongozi ambao they are progressive, ambao wataleta mabadiliko katika nchi yetu na katika jamii zetu.
Sawa. Tukimalizia, umezungumza ushawishi na changamoto zake. Tukiangalia baadhi ya washawishi pia ambao tuko nao hapa ni Gen Z wetu ambao wanafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Na tumepata pia changamoto ya baadhi ya creators ambao wanatambulika hapa. Kuna sakata, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na sakata ambalo linaendelea sasa hivi la vijana wako, Beka Ruga, Kibz Moha na mwanabodaboda ambaye anaitwa Modi, sasa hivi linaendelea mtandaoni. Wewe unaonaje ukiona vijana kuna masakata kama haya yanaendelea?
Mimi nawahimiza vijana wawe kwenye, wajua ndoa katika Uislamu tunaambiwa ni nusu ya dini.
Okay.
Kwa hivyo wakati ni jambo la dini lazima walichukulie serious, kwa sababu hiyo ndio akhera yao.
Okay.
Kwa hivyo ikiwa watachukulia ndoa kimchezo mchezo, itakuwa ni hasara kwao na pia itakuwa si vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nawahimiza tu wafuate dini, wafuate maagizo ya dini. Kama wana changamoto za ndoa waende kwa makadhi wakazungumzishwe, kwa sababu makadhi wako pale kulingania watu na kuhakikisha kwamba wanaongoza katika yale mambo mazuri. Kwa hivyo mimi kama mzee, kama mtu ambaye nilikwenda hiyo harusi yao, na waombea Mungu awaongoze wapate kutoka katika hizo hali ngumu na hali ambazo ziko kwenye kila mahali kwenye mitandao. Wajua saa nyingine mkiweka maisha yenu yakiwa public sana huwa ina changamoto zake. Kwa hivyo Mungu atawaongoza inshallah.
Sawa, asante. Labda kama una parting shot yoyote tukuruhusu.
No, mimi nataka kumwambia Bujra, wewe na content creators wengine, siasa inakuja. Mtafanya hizo content, lakini pia muchangie katika kubadilisha siasa ya nchi. Kwa hivyo mtumie vipawa vyenu kushawishi wananchi kuingia kwenye siasa nzuri ya kuchagua viongozi wazuri. Mtafute viongozi ambao mnajua hawa wakipita pia na sisi tutafaidika, watatuenua, watajenga hii industry, wataboresha hali za maisha yetu. Kwa hivyo msiwe neutral sana, kuweni biased. Biased in a way kwamba mnajua kizuri ni kipi na kibaya ni kipi, na msishawishike kusapoti watu ambao wamekuwa uongozini miaka 15 na hakuna lolote la kuonyesha, na miradi mingi ambayo wanafanya ni miradi ya kuiba pesa. Mkiwasapoti wale ni kama mbe mnasapoti yale maovu yao ambao wanafanya. Kwa hivyo wanasiasa wazuri wako wapewe nafasi wabadilishe nchi yetu, na na imani nyinyi mna mchango mkubwa kama content creators. Kwa hivyo nawakumbusha hilo jukumu pia mlibebe.
Asante sana kwa muda.
Asante sana, nimefurahi kuzungumza na nyinyi.
Sawa. Bwana, hii ni kwa hisani ya Kombani Dishes. Hapa ndo tumefanyia mahojiano haya siku ya leo. Mimi ni Captain Nyota, hii Captain Nyota TV na Tizo Media. In case uko Ukunda maeneo haya ya Kombani na unahitaji kupiga dishi zuri bana, fika hapa Kombani Dishes. Oe, tuondoke.